Haifai kwenda kwa Sabasi.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Sabasi ana mambo mawili. Jambo la kwanza, anawaibia watu, ni mwizi wa udanganyifu. Staili zake ni kutumia mashaitani kuwapa wale ambao wanaotaka kuwatibu.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Bado anafafanua kazi yake kwamba huyu bwana ni mchawi. Na mimi ninasema Sabasi, wewe ni mchawi, shita am abaita. Wewe ni mchawi, ukitaka usipotaka, wewe ni mchawi.
Hapa kuna jambo tunataka tuliweke sawa sawa. Nadhani darasa letu lililopita kuna swali lililoulizwa kuhusiana na Sabasi. Je, ni halali kwenda kwa Sheikh Sabasi Al-Kubra? Mimi nikawa nimejibu kumuhusu huyu bwana na yale ambayo anayafanya katika shughuli zake ambazo yeye anadai kuwa ni dua, shughuli ambazo kimsingi hazifanani wala hazikurubiani na dua, zaidi ya kwamba anawaroga watu na kuwachanganya na kuwaingizia mashaki zaidi ya mashaki, yani kuwaongezea matatizo zaidi ya yale ambayo waliokuwa nayo. Na nikaeleza kwamba bwana huyu pia ni mwizi wa udanganyifu, yani kwa lugha nyingine tunasema tapeli, kulingana na yale ambayo anayoyafanya katika shughuli zake, kama jinsi ambavyo wanavyofanya wale watu wa Mazingaombwe, kama jinsi ambavyo wanavyofanya wale watu wa Mazingaombwe, kwamba huleta takhyil katika macho ya watu, kisha wasione mambo kwa uhalisia wake. Haya yanafanywa sana tu na watu wanaojinasibisha na dini, sawa ni dini ya Uislamu au dini nyingine.
Na ushahidi, kwa sababu mambo sasa hivi ya mitandao yapo, basi hayo utayaona. Hata hili la huyu bwana Sabasi, kiingia kwenye mitandao na kuangalia, kutaka kuona haya ambayo anayafanya, ili ujue kwamba matendo yake na hicho anachodai kuwa ni dua ni tofauti, sababu dini yetu ya Uislamu ni tauqifia. Kuwemo katika Uislamu kitu hicho kimeelezewa katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kimeelezewa katika kimojawapo, au kimeelezewa katika kimojawapo. Ili kuyafahamu haya yaliyo ndani ya kitabu na sunna, inabidi waangalie wema waliotangulia, ambao wao walimuelewa zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, walielewa zaidi yale ambayo alikuwa akiwafundisha, akiwaamrisha na akiwakataza. Kwa bwana huyu hupati dhiki sana kujua kwamba ni mushriki, wala hupati shida sana kujua kwamba ni sahir. Ukiangalia tu matukio ambayo amekuwa akiyafanya katika viwanja tofauti tofauti, miongoni mwao ni kiwanja cha Lake Tanganyika. Kwa watu wa Kigoma ambao nyinyi mmekuwepo miaka ile alipokuja hapa, akawa anatembea kwa matangazo, akatembea sehemu nyingi, kafanya mambo yake katika maeneo mengi, lakini la mwisho kabisa lilikuwa tukio la Lake Tanganyika. Haya yapo wazi, lakini nataka kuweka wazi tu, sisi si kazi yetu kukaa na kubishana na kutupiana maneno na mushawidhin na mushirikin na wachawi ambao hawana nasibu yoyote katika dini yetu hii ya Uislamu, isipokuwa ni kutaka kuwabainishia watu, wala hatushughulishwi na yeye. Sisi tunashughulishwa na umma, ambao umma huu ukiacha kuubainishia utaangamia, na sisi tutakuwa ni masulina amama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tubainishe kama bwana huyu hali yake ni hii. Sasa akatoa sauti ambayo sauti hiyo ukiisikia utajua uongo wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sauti yake. Lakini kila ambavyo nilikuwa nikisikia naona hakuna isipokuwa kicheko, hakuna isipokuwa uongo, tena uongo wa wazi. Na inaonekana huyu bwana hanijui, inaonekana huyu bwana hanifahamu, kwa sababu yale matamshi na yale maneno kila akiashiria anaashiria kwamba ni mtu mwingine kabisa nisiyekuwa mimi.
Kijana huyo ambaye anajiita Jaafar kutoka Buzebazeba hapo katika nadhani ni sijui kama ni senta yao ya masalafi walioko hapo Buzebazeba Kigoma. Huyu kijana huyu yani Jafari ananipa tabu sana kujiuliza kwamba ni yeye huyu.
Huyu bwana akasema kwamba miongoni mwa dalili za uongo wa maneno yangu ni kwamba mimi ni mteja wake. Sawa, mimi ni mteja wake, na huwa nikitingishwa kidogo na wachawi namtafuta na kwenda, ananifanyia dawa, ananiombea dua, ananipiga vitu na kaa sawa sawa.
Nikwambie ni maskini huyu kijana ni mwepesi kiasi kwamba wachawi ndo wanachezea, wanampiga piga tu ovyo. Sasa anapopigwa unaona anahangaika. Sasa anafanyaje? Anakimbia kwa sababu basi, anakwenda kwa sababu basi apate msaada.
Sasa mimi nitamjibu kwa mafuhumu mukhalafa ili tusiende mbali sana. Mafuhumu mukhalafa, sababu pia nasikitika sana kuongea na mtu ambaye ya kwanza lile darasa la sita la ibtidaia pale halipo, na mwalimu yeyote atakayethibitisha kwamba kamsomesha mpaka darasa la sita la ibtidai atakuwa anajidhalilisha yeye mwenyewe, sababu alichokuwa anakiongea katika Kiarabu, katika yale yale maneno yake hayafanani na kile alichokuwa anakikusudia, maneno ambayo hata ami wa kawaida kusema mtu ni muongo hawezi kukosea neno hilo kwa Kiarabu. Haya ni maneno ambayo husemwa na Kiswahili cha Kiarabu, kuita mtu kadhab, kumuita mtu kadhab, huyu ni muongo. Wala halihitaji kwamba wewe umesoma sana, ukisikia sikia tu Kiarabu basi na wewe unalisema
Ya kadhab, ewe muongo. Ya kadhab, ewe muongo. Ya kadhab, ewe muongo.
neno hilo. Akiyasikia haya maneno atajua nilikosea. Na pia sisi hatupendi kuwakosoa watu katika matamshi, tumpe udhuru kwamba yawezekana ni sabqu lisan, lakini ni mafuhumu mukhalafa wa maneno yake. Ikiwa mimi ni mteja wake, basi kakubali kwamba yeye ni mganga wa vipande na ramli.
Alikuta siku moja mzee, mimi nilikuwa niko namfundisha kijana mmoja hivi, namfundisha ilmu al-asrar, yani namfundisha ilmu mbalimbali za tibu. Mzee akanisikiliza kisha akasema, umekwisha pima kiwango cha uwezo wa stahimilivu na subra ya huyu kijana mpaka unampa habari hivi, unamfungulia hivi habari nzito kabisa hizi. Akasema kuna wakati mwingine wako watu wengine unaweza kuwafundisha, alafu hao hao baadaye ndio wakafanya majaribio kwako we mwenyewe. Yani unamfundisha mtu, unampa mtu elimu, alafu majaribio anaona akupige we mwenyewe. Kwa mzee akaniambia kwa makini kwa watu ambao unawaelekeza elimu hizi.
Na hilo ndio tulikuwa tunataka kulithibitisha katika elimu ya nikashi. Tayari huyu mwenzangu tayari kishakubali kwamba yeye kweli anafanya hayo, bali ni mahiri katika hilo. Tumefahamiana vizuri, bali ni mahiri katika hilo, na ameeleza kwamba ana nchi 8 zenye kumfahamu katika hayo.
Mimi sasa hivi nina nchi 8 duniani ambapo tayari nikifika wanajua Sabasa amefika. Nchi 8, sikwambii katika mikoa ya Tanzania.
Lakini mimi sitaki muhangaike kote, nendeni kwenye YouTube, tafuteni vitendo vyake, utaona viko wazi. Anatangaza biashara hii wala afichi.
Nitamwita kila mmoja shetani kwa jina lake. Asiyesikia jina nitataja taifa lake, asiyesikia taifa nitataja ukoo wake, asiyesikia ukoo nitatoa ishara zake. Taanza na Sultani, mtoto wa Sultani. Uko wapi Sultani ibn Dukhani? Ainaka ya Sultani ibn Mushtakhani? Njia walete, njia wanakuja huku mbele, niangalieni usoni.
Sasa hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini jawabu la pili, washirikina hali zao hivyo ndivyo zilivyo. Washirikina ni waongo, hakuna waongo kama washirikina. Na hii tangu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumwa, hajaletwa hapa duniani, hali yao ilikuwa ni hiyo ya uongo, kumsingizia Mtume kwamba alikuwa mchawi. Kwani Mtume ni mchawi? Na wao wanayakini kwamba Mtume hawezi kushika uchawi, kwa sababu aya za uchawi za kuharamisha jambo hilo yeye ndo alikuwa akizisoma, lakini hawakumuita Mtume ni mchawi, kumuita Mtume ni shair, kumuita Mtume ni majnun. Na watakao waamini ni wale washirikina wenzao ambao tangu kipindi hicho waliamini kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala aliwakanusha na kuwakadhibisha kwa yale yote waliokuwa wakiyadai. Miongoni mwao walipokuwa wanaabudia yasiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walipoulizwa wasema ma na'buduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Sasa hivi wanapoabudia mashehe huko makaburini wanasemaje? Ma na'buduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Haya ni maneno ya wazi kabisa. Allah anasema kul ayu shay'in akbaru shahada kulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liundhirakum bihi wa man balagh a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظروا كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanamtakasa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya washirikina kumchafua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu katika Suratul An'am aya ya 20, aya ya 19 mpaka 24, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ayu shay'in akbaru shahada, sema e Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi ni kitu gani ambacho ndio ushahidi mkubwa dhidi ya hayo ambayo wanayokusingizia? Kwa sababu umekuja kuwapiga vita katika maslahi yao, umekuja kuwashusha daraja zao, kuonekana wao si chochote si lolote, na wao ndio waliokuwa sanadidi na viongozi.
Shahidun baini wa bainakum, ambaye atakuwa ndio shahidi baina yangu na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na nimeteremshiwa mimi hii Qur'an, liundhirakum bihi wa man balagh. Kazi yangu mimi ni kuitumia hii Qur'ani kukuonyeni nyinyi, kukukatazeni shirki, kukatazeni uchawi, kukatazeni maasi. Hii ndiyo kazi ya Qur'an, na mimi ndio ambaye nitakaisoma Qur'an. Ainnakum latashhaduna anna ma Allahi la alihatan ukhra, hivi nyinyi mnashuhudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko Mungu mwingine anayeabudiwa pamoja na yeye? Allah anasema kumwambia mtume wake, kula ashhad, sema ewe Muhammad, mimi sishuhudii hilo. Innama qul innama huwa ilahu wahid wa innani bari'un mimma tushrikun, hakika mimi ninachoshuhudia ni kwamba Allah ni mmoja na hakika mimi niko mbali na vile ambavyo mnavyo mshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jawabu la huyu anayejiita Sabas, kwamba shirki ni yake yeye na wale wanaokwenda kwake. Na haya walianza nayo washirikina wale wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemtakasa mtume wake sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kwa aya hii na aya zinazofuata huku chini katika suratu Al-An'am, kwamba Allah ndiyo shahidi baina yake na baina ya wale washirikina katika yale wanaomchafua nayo, na kwamba yeye hafanani wala hakurubiani na yale wanaoyabudia kinyume na Allah. Kwa hiyo Sabas, endelea na shughuli zako ukiwa unajua kwamba hii ni shirki, na usitafute kabisa kabisa kujitakasa na shughuli hiyo kwamba wewe ni msafi sana, kwa sababu haya ambayo unayafanya yanafahamika na yapo katika mitandao ya kijamii. Na ukakataa, tutaleta hapa, kisha toka kwenye sauti hii tutaonyesha watu kwa video kile ambacho labda ifutwe. Kusikizi, labda mtu anaweza akafuta kwenye YouTube kile ambacho alikuwa akitoa mkono, watu kama ni 10 15 chini, kila mmoja anasaga miguu vile ambavyo anavyojua yeye. Kina mama wanavua nguo na kisha baadaye wanarudi kwake ili awatibie. Haya siyo ya ramli, yani haya ni ya wazi. Nyinyi watu wa Kigoma, kwani hamyajui? Yani huyu Sabasi anatafuta kusema kwamba kuna ramli. Na katika nukta zake akasema huyu Jafari anapiga ramli, ni mwaguaji. Sawa? Haya si hapo kwenye YouTube. Haya yapo, ukiangalia yapo. Lakini tuache YouTube na vyote vinavyofanana na YouTube. Kwani nyinyi hamjui kwamba alikusanya nani hii uwanja wa Lake Tanganyika ukajaa na akawa anayafanya haya?
Na sasa hivi ndo Sheikh Sabas Alkubra akiwasili katika uwanja huu wa Lake Tanganyika Stadium. Msafara ni mkubwa kama unavyoonekana katika muonekano huu hapa. Taratibu kabisa Sheikh anaingia katika uwanja huu.
Sasa atuambie kwamba kufanya hivi dua, halafu mashetani yanapanda, watu wanasigina miguu chini, akili zinawatoka, wanabaki hairani, kama wafanya baadhi ya watu, wakiwamwagia watu mafuta, wakiwatupia watu vitambaa au wakiashiria mikono kwa maneno wanayosema yasiyokuwa na maana. Hizi ni lugha za mashetani maarufu. Hizi ni lugha za mashetani maarufu, ambaye anayekwenda kule haya yatampata, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alishasema, innama dhalikumu shaitanu yukhawifu awliyaah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika hao ni mashaitani siku zote huwahofisha na kuwaogopesha wale wanaowapenda wapenzi wao. Basi msiwaogope hao mashaitani na mniogope mimi ikiwa nyinyi ni waaminio. Na hiyo anasema ulama Kwamba hii ni dalili ya kwamba mtu anayemwogopa shetani, sifa ile ya imani inakuwa imeondoka. Sasa akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale ambao tuliwapa kitabu wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul kitabi na Yahudi na Nasara wanamfahamu sababu katajwa katika vitabu vyao kama wanavyofahamu watoto zao. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, ama wale waliopata hasara katika nafsi zao hawa hawawezi wakaamini, kwa sababu kile ambacho kilichoelezwa mule kiko wazi baina, pamoja na kwamba wanakijua hawawezi wakakifuata kwa sababu ya inadi. Sasa bwana huyu kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, na hii ni sehemu ya ugali wake, nami nasema ameporomoka sana tu, si kama jinsi ambavyo alivyokuwa. Wengi katika watu tayari wameshafahamu kwamba mtu huyu hana isipokuwa kuwatapeli watu na kuachia watu maradhi na matatizo. Kwa atabaki katika hali hiyo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotaka yeye mwenyewe kumuongoza, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze. Waman adhlam mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun, ila akhiri al-ayat. Hizi aya zote muda ni mchache tungezitafsiri, lakini muda hautoshi. Niseme tu kwa ikhtisar, hatuna muda sisi wa kuanza kuacha durusi zetu kama tumetoka kusoma kitabu cha Riyadh as-Salihin, wazi, kisha tuache tufunge tuanze kurudiana na huyo bwana. Watu kama hawa ni kuwabainishia watu, na walillahi alhamd. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aongoze baadhi ya ikhwa na baadhi ya akhawat ambao wameathirika na mambo kama haya. Allah ameweka mafundisho sahihi na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameyafundisha mafundisho hayo, namna gani ya kujiepusha na mashaitani, namna gani ya kuweza kujiepusha na wachawi na mfano mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, na katika darasa zetu kwa bahati nzuri kitabu hichi hichi kimekuwa kikifafanua hizo hadithi na milango. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ameweka tarjama zenye kuhusiana na mambo kama hayo, na tumeona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaeleza mambo haya. Kwa hiyo namna ambavyo walivyo washirikina ni waongo. Hii ndio mahali shahida, eh? Washirikina ni waongo. Lakini akiwa kwamba atakuwa amekusudia kujitakasa bado katika hayo hayo maelezo, bado kafanyaje? Ha? Kuna dua, kuna nukta sema kwamba kuna rafiki yangu yuko Ukerewe, ana ndevu hii, tena kanzu fupi,
Sheikh anatisha, maana kidogo ukimuona kwa sura na muonekano ni Sheikh Islam, ndevu ndefu kabisa zafaa kufika hata kwenye kitovu, na ukimtazama ana mwili mkubwa kidogo, na ukiangalia ni mtu ambaye anatisha na kanzu imekuwa fupi zaidi na nini, basi unamuona kama mtu fulani ambaye bonge la jitu fulani hivi, yani ambaye lina uwezo wa hatari. Kijana kafiri anambia kama wewe Sheikh kweli na hivyo ulivyo, hayafanya mambo.
alikimbiwa na mkewe.
Mke wangu amechukuliwa na kijana, wallahi Sheikh, ni fedheha kubwa hapa, wote wanajua. Ukerewe hii imekuwa ni tatizo kubwa sana. Nisaidie mke wangu Sheikh arudi nyumbani, kila nikifanya jambo hataki, na nampenda sana mke wangu. Yaani Sheikh Islam mwenyewe alishikwa pabaya na mke wake. Sasa akamwambia Sheikh, haya mambo yanataka taaluma. Akamwambia Sheikh, haya mambo yanataka taaluma. Akamwambia Sheikh, haya mambo yanataka taaluma. Hata Mtume mnaona akati anatoka zake Maka kwenda Madina, wakati anatoka pale alisoma Yasini, akamata gao la mchanga akawamwagia wale mabwana. Aliporogwa Mtume hakusoma tena Yasini, Allah hakumwambia soma Yasini ile, alimtema muwadhataini. Maana kila jambo lina sehemu yake. Kwa hiyo usome tu ukaona basi tayari ni shekhe, basi utakufa. Sasa kama tulia, tutakusaidia. Mzee nikapiga mipango yangu pale, piga nikazama ndani kwenye israr, piga mipango yangu pale, Piga nikazama ndani kwenye asrar, piga mipango yangu pale, piga nikazama ndani kwenye asrar, na mkewe akarejea. Sasa Sheikh, wallahi alhamdulillah, nashukuru sana. Ungeendelea kusimama kisimamo cha usiku, ungeendelea tahajudi, ungeendelea tahajudi tu usiku, angekuja.
Sasa nyinyi Waislamu kuna dua ya kumrudisha mkewe aliyokutoroka. Yaani kuna mashehe wao kazi yao wale wake ambao waliotoroka wale wakaenda kuwa wazinifu huko, eh? Allah ametuamrisha na ametufundisha na mtume wake kwamba tuwafate mashehe wakatuombee dua wale wake zetu wale wapate akili ya kutupenda tena. Haya sio mambo ya mapenzi ya tiwala. Kama Mtume sallallahu ameeleza katika sunna kama ni uchawi. Kwa bado ni
Mimi nilikuwa niko namfundisha kijana mmoja hivi, namfundisha ilmu al-asrari, ilmu al-asrari, ilmu al-asrari, yani namfundisha ilmu mbalimbali za tibu. Mzee akanisikiliza kisha akasema, umekwisha pima kiwango cha uwezo wa stahimilivu na subra ya huyu kijana mpaka unampa habari hivi, unamfungulia hivi habari nzito kabisa hizi. Akasema kuna wakati mwingine wako watu wengine unaweza kuwafundisha, alafu hao hao baadaye ndio wakafanya majaribio kwako we mwenyewe. Yani unamfundisha mtu, unampa mtu elimu, alafu majaribio anaona akupige we mwenyewe. Akasema kuna wakati mwingine wako watu wengine unaweza kuwafundisha, alafu hao hao baadaye ndio wakafanya majaribio kwako we mwenyewe. Yani unamfundisha mtu, unampa mtu elimu, alafu majaribio anaona akupige we mwenyewe. Akasema kuna wakati mwingine wako watu wengine unaweza kuwafundisha, alafu hao hao baadaye ndio wakafanya majaribio kwako we mwenyewe. Yani unamfundisha mtu, unampa mtu elimu, alafu majaribio anaona akupige we mwenyewe. Kwa mzee akaniambia kwa makini kwa watu ambao unawaelekeza elimu hizi.
anafafanua kazi yake kwamba huyu bwana ni mchawi. Na mimi ninasema sabasi, wewe ni mchawi shita am abaita. Wewe ni mchawi ukitaka usipotaka, wewe ni mchawi. Hawa hawamu nasi, hawa watu wa kawaida, hatuna haja ya kuwatolea aya nyingi. Tunawaambia nendeni huko kwenye nini? Kwenye YouTube, angalieni anavoroga watu. Na niambie, ule uwanja karibu robo nzima ya uwanja waliokuwa pale karibu yake waliopatwa na mashetani wamepona kwa maji yale ambayo aliyokuwa anawagawia lini? Bali ukiuliza katika majumba ya hapa mtaani utakuta walibaki watu na matatizo mpaka leo hii. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kila balaa la mashaitani wa kike na wa kiume, na atukinge na shari za wachawi zenye kuonekana na zisizoonekana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Hii ni BUZEBAZEBA Salafi Online-DA'WAH.
Enyi waja wa Allah.
Tunaunganisha umma kwa Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.